Jambo ndugu jamaa na marafiki, niko mbele yenu naitwa Damas Lusungu aka Mokozi. Leo niko mbele yenu na mtu mkubwa, mtu kabambe. Atajitambulisha kwa majina.
Ya mimi bananitaka Bernard Mone Pelelo ndo jina langu.
Bernard Mwene Pelelo.
Mone Pelelo bro.
Mwene Mone pesa
Mone. Yeah. Asio pesa, jina tu.
jina.
Mm.
Asante sana. Ni long time sasa, majournée zishapita, mamiaka zinapita, hatukuoni, unapotea.
Mm.
Mais surprise leo tunakuona uko na relax, unapunguza mawazo na Primus.
Mm.
Unaweza tuambia?
Ni siku mingi, ni siku mingi vraiment gisi unasema. So nipataka tatizo moja ya kumpoteza baba yangu mzazi. Baba yangu mzazi alikufaka, ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi tunaacha.
Ndio.
Na ilituma mimi nipotee kwanza. Nikale kimya kwa sababu nilikuwa Burundi, kucha, japokuwa makazi yangu iko Burundi, lakini ilinituma mimi nibakie kwanza kimya kufatana na situation zenye zilikuwa za yeye mzee, kwa kumtunzisha nini vya vile ya. Lakini Mungu akupenda zaidi abakie na sie ndo akamchukua akafariki. Sasa hivi kesho atakuwa ameeneza mwezi moya ya yeye kukua chini ya udongo.
Da, pole sana, pole sana vraiment.
Yeah. Yeah. Ndio.
Batu yako be balikuwa wanazoea kukuona mwatua yote ya art, balikuwa wanazoea kukuona mu journaliste, balikuwa wanazoea kukuona mu sinema, balikuwa wanazoea kukuona mu bitu bya mingi.
Mm.
Mais balikia shangala tu nani ghafla unafanya nini? Unapotea au onekani.
Mm.
Bamingi walikuwa walishaanza sumbua. Mais ningependa journée ya leo ubaoneshe kidogo combien de fois uko na majukumu na vitu vilikuwa vinakupitia emo zaidi.
Yeah, merci kwa ile question. Je crois nilikuwa nishaijibia mbele kama nilipotea kwanza juu ya mzazi, lakini pia banaweza kujiuliza kufuatana na situation zenye zinaendelea mimi kutokushiriki zaidi kwa mambo ya usanii. Kwanza mimi ni mwandishi wa habari, mimi niko journaliste. Na wao wengi wananifahamu kwa vile, lakini pia niliwahi kuigiza sinema hapa Baraka, niliwahi kuigiza sinema, niliigiza sana sinema mpaka nikafikia kwa hatua kuwa director, yani directeur general wa magrupe ya mingi.
Sana tu.
Niliendelea vile tu nikaona kufuatana hakuna support Baraka, so nikanikata tamaa, mimi nikakata tamaa na kusema siwezi endelea tena na mambo ya sinema, nikakuwa journaliste mwenyewe na support wasanii.
Okay.
Nilifanya journalisme mingi sana Baraka, na mpaka leo niko naendelea kuifanya. Licha ya changamoto ya makazi yangu ndo niko natanza inaanza napunguka kidogo. Mimi hata journalisme support, kusapoti wasanii kwa atenda napunguka zaidi kufatana na kazi yangu. Juu kazi yangu mimi niko transporteur de colis, natoaka makoli Etats-Unis na Canada kufikisha huku. Ukiwa na ndugu yako iko kule, tunaleta ile mamizigo vile. Sasa ndio vitu inanisumbua sana akili yangu, lakini petit à petit tutaendelea kwanza kwa vitakuwa bien juu ya kuangalia gisi gani tunaweza saidia tena sanaa yetu.
Vitu vitakuwa vinaenda bien.
Je crois majuzi hapa nilianza kuparticiper kwa magrupe mbalimbali ya sinema. Nilianza kama na ni magrupe sijui majina, mais nilisha participer mu groupe mbili hapa zenye nilisha participer. Naanza kujikuta kama naanza tena kurudilia juu niko na story kubwa sana yenye itanigharimu pesa nyingi ambayo nitakwenda kuitunga, nimeitunga na inahitajika watu ambao watakwenda kucheza. So ndio kifupi ya maisha ambayo niko nayo sasa hivi, ni kazi ambayo niko nayo inanibeba sana.
Okay, merci beaucoup na ningependa niyue zaidi ulizungumzia juu ya kuhusu support ya art hapa kwetu Baraka na territoire ya Fizi. Ikakufanya weye uache kidogo maigizo, ukamate hatua ya kuwa sapota mukidogo yako yenye uko nayo. Mais tena makazi kakufanya upotee kidogo.
Yeah.
Ningependa sasa utuambie muchangamoto zote zenye ulipitiaka, unaona sasa vile suluhisho ya art yetu ya territoire ya Fizi, kuanza mziki, sinema na vitu yote inaweza kuwa ni nini na ulishajifunza nini? Maana ulianza zamani, unayua madéfauts, unayua kila kitu.
Kwanza kenye mimi naweza zungumzia kwanza heshima kwanza.
Okay,
Wakati tunatia heshima mwa hii kazi tunaweza endelea, na kama hakuna heshima hatuwezi kuendelea. Nikikumbuka niliwahi kusapoti baadhi ya wasanii na siwezi kosa kuwataja.
ndio.
Niliwahi kusapoti Alakson Swaga, alikuwa mgrupe yangu ya Pelelo Company.
Bado sijaingia ma TV, nilikuwa Mpelelo Company.
Ndio.
Nilikuwa na Olake Melody, nilikuwa naye Mpelelo Company, nilikuwa na Queen Solange, nilikuwa naye na baingine na baingine, lakini hapo ndo walikuwa bichwa zaidi mu groupe ya Pelelo Company. Niliwahi kuwa support na tulitoka sana, tulitoka hapa tulienda mama Misisi, tulienda mawapi na wapi, lakini nilikia kujikuta kia hakuna heshima.
Ndio.
Unakuta wewe ndo manager, unawasupport, unaharibisha franga zako, unazitoa kabisa na unategemea kama mziki wa Baraka uendelee, lakini unajikuta hakuna heshima. Mtu anaanza kukupanda kukichwa, mtu anaanza kuongea gisi anapenda. Sasa unakuta wewe ndio unatoa zile franga kwanza. Nikakia kujifunza, yani kama tunakosa heshima mwa hii kazi hatuwezi kuendelea. Kwanza ni kitu cha kwanza, inatakiwa tukue na heshima. Juu tukikuwa na heshima hii kazi itaendelea. Dede kenye nilikia wo na kingine mwa hii kazi na kujifunza sana wakati nilisapoti wasanii na nilijikaza kusapoti wasanii hata kwenye media, nilikia kuona pia dharau iko mingi.
Ndio.
Mtu kudharau, anadharau, nani atanifanyisha interview? Bernard, vya kwetu. Yani tuko nazungumzia vitu ya kwetu. Tunashindwa kuelewa kama kila mtu anaanziaka kwao. Na wakati wewe unakamata ile madecision, unaanza kumtembelea mtu, unamuita juu mfanye interview, yeye anadharau, siwezi fanya interview na Bernard.
Ya nazarau.
Yani anachunga labda journaliste kutoka ku BBC ndio akifanyisha interview ya vile. Sasa ile ingine ilikuwa sana sana ile madharau, lakini pia tulikubaliana na ile madharau. Kuko wenye tulifungiaka muziki. Tuko na Tina Brenda nilimfungia muziki Baraka. DJ Razi nilimfungia muziki Baraka. Kwa dharau yenyewe walinioneshaka na niliwafungia muziki. Lakini pale ndio watu walianza kucomprendre ke kama Baraka kuko batu wenyewe wanapenda muziki. Wakati niliwafungiaka nikapeleka malalamiko yangu partout, meme hata Kalemi. Barua iliendaka ya Baraka Flavor nikabambia, bakasambaza habari partout Uvira, Bukavu, fasi yote. Na walikomprendre kama tuko na nguvu fulani yenye tulifanya. Na hapo ndo nikamata jukumu ya kubadilisha kusapoti basanii ya Baraka, nikakuwa na sapoti basanii ya Nyarugusu. Na ukikumbuka mwenye alisababisha wasanii ya Nyarugusu kusikika hapa Baraka ni mimi. Juu nilibasapoti kwa hali na mali.
Okay.
Nilikuwa nakamata muda yangu mie naenda kuacha hata manyimbo zangu kwa maedisio nini vya vile. Me nikakia kujikuta kile vyote tuko nafanya, lakini ni vya kunyumba.
Ndio.
Inatakiwa tukue tuna heshima na tukue na ile dharau itoke. Juu ile dharau ikitoka tutaendelea.
Okay, merci, merci, merci sana, merci sana kiongozi.
Yeah.
Uligusia kuhusu Tina Brenda na DJ Razi uliwafungia muziki.
Na DJ Razi Mkali ya.
Mais Musai depuis gisi uliwafungia, vraiment tunaona abijue. Tina Brenda alijaribu akatoka akaenda Nyarugusu akatoa baadhi ya machanson zikagusa kidogo, mais Musai tena hatumusikii.
Akaenda Nyarugusu.
DJ Razi naye ndo hivyo naye petit à petit mais vitu abiendi.
Yeah.
Mais sijui kama unabafikiria wale watu muire turu yako.
Mureturu yangu, no, mureturu yangu najua kila kitu tuliongeaka tukakimaliza na wakaingia mgemu, lakini pia wakati wanaingia mgemu ni ile ile tu. Hali ni ile ile, haikui change. Juu tukiangalia upande wa badada yetu, mimi sibazungumzi vibaya, lakini tunajikuta kama badada yetu zaidi ambao wanajiingiza katika mziki wanakuwa na tabia ya kiumalaya ndani yake.
Ababadiriki.
Nikisema kiumalaya ndani yake nataka kumaanisha nini? Unajikuta anaingia mule anakuwa na tamaa ya wanaume. Yaani anajikuta kila msanii akwe naye, kila msanii alale naye nini vya vile. Sasa ile inakuwa inasumbua sana badada yetu. Na ndio maana unakuta muziki haifanye nini?
Aiendi.
Haiendelei kwa upande wa wadada zetu. Juu wewe ukikia kwangu mie deja nitakwambia, si nilishaka tembea na ule, nitamfanyizia nini? Manager yako kwanza wewe ushatembea naye. Sijui ba support ba pembeni ushatembea nabo. Kutakuwa nguvu gani?
Hakuna brendi.
Yaani ile heshima yako unaipotezea kwanza wewe peke. Lakini ile brand mtu anakuwa anajikamata kwanza kusema ki no, mimi niko mtu fulani na niko na vision fulani. Ile inaweza kusaidia. Kwa upande wa mwanaume kama vile Razi, naweza sema basanii yote ya Baraka kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Me zaidi sana Razi mkali.
Razi kama nilizungumziaka Razi na kumfungia muziki ni kufuatana, unaona pombe ni kitu kibaya sana. Yeah. Kwa upande mwingine wakati ushakuwa msanii natakiwa unajielewa. Kukunywa pombe, kunywa na muda huko kunyumba, kunywa asubuhi unalamuka deja uko bien, unaingia mambo yako mengine.
Ndio.
Lakini nakumbuka kenye kilisababisha zaidi hapo kuingia mwa hiyo system ilikuwa ni pombe. Kwa hiyo naweza ambia basanii bote ya Baraka zaidi, basanii ukiangalia Razi kwa kunywa pombe.
Ndio.
Ba ingine siwezi taja bote, lakini Razi kwa kunywa pombe na wengine wako nakunywa pombe. Na unakuta sasa ile pombe hapo inazidisha, unakuta banakuwa nakunywa pombe yenye haina muondo ndani yake.
Aimheshimishi.
Haimheshimishi. Yani mpaka akipita mquartier batu wanajua ke msanii fulani anakunywa pombe, ule msanii fulani anakunywa pombe, yani haileti.
Okay.
Kwa hiyo wasanii yetu ya Baraka, barazi banani banani badrama boy banani baache kunywa mapombe zile za makali na en plein air.
Ah, yani Drama Boy naye anapiga.
Bote banakunywa pombe, mimi siko navisema wazi, banakunywa pombe. Kwa hiyo babiache baache kunywa ile mapombe za hadharani, bafanye kazi, baingie.
Okay. Bafanye kazi.
Na kitu kingine kinasumbua jo uchumi bro. Uchumi labda kwao inashuka, lakini kiupande wangu mimi wakati niliingia, wakati wanalalamika mambo ya uchumi, nilisema no, uchumi franga ziko, mtandao uko unalipa bien.
Ni bongo.
Mie mtandao uko na tubi yangu iko unanigizia franga.
Okay, kiongozi, ningependa niguse osi nipate kujua Baraka na territoire ya Fizi mu art ya muziki, memema osi mu maigizo. Kuko na kuwa kateme fulani kenye kako kanatumika malejenda, makongwe, bababu ya muziki benye wako nafikia mpaka kuzarau ba underground machipukizi.
Underground. Bachipukizi ya.
Lakini nikiangalia mi kama Damas naona chipukizi nakia na kasi sana kuzidia ba legend. Na sijui kama iko natokana na nini. Je, ni juu ya zarau ba legend kuzarau bachipukizi ndio maana art yetu haiendelei, ama ni bachipukizi kushindwa kujihusisha mu ba legend na ba legend kubaongoza?
Suko naona ndugu mtangazaji, movie letu ya Baraka na territoire ya Fizi, ukiangalia kiundani sana kenye kinaendelea saa hii ni kuwa kwanza pamoja.
Ndio. Okay.
Mkikuwa pamoja kila kitu kitaendelea. Na wakati ba legenda batu benye banajikamata eti ndio ba legenda, mais hakuna kenye bako nafanya. Lakini unajikuta bale ba underground bachipukizi ndio wanafanya vitu vya ajabu. Ukiangalia vinakuwaka. Ukiangalia hata Tanzania benye bako nakuya zaidi ni bachipukizi.
Ndio.
Ba legenda banaendelea vile, banaendelea kubakia nyuma juu habataendelea kuwa uko unaona. Kwa hiyo muda huu sasa, hata na mie nikisema eti ni support muziki wa Baraka niingilie kiundani, mimi hata nikuwe msanii, nikuwe kiongozi, naweza kuwa niko na vize kwanza wale watoto wenyewe wako na komala. Juu bale ndio wako naleta maendeleo ya kabambi sana ya muziki, na ukiangalia tena ndio wako nakia kuimba mzuri. Tuko na ba Mjeda, Mjeda sikuwa namsikia, lakini anza msikia mimi Mjeda hii masiku.
Shingo Anania Asolokota.
Shingo ya vile unaona. Unaona ni vitu vyenyewe vinanifurahisha ke anakuya anakia na nguvu na anaimba. Na haiko tu Mjeda, kuko dada mwingine hivi nilimfuatiliaka so
Lawrence Bella.
hapana, haiko Lones Bella. Ni Lones Bella ni hapana Bella, sio Bella huyu.
Pana Bella.
Bella ni alikuwa naye ndo anaanza kuyakuya hivi, lakini tunaanza kumtia naye kwa legenda juu alishatangulia.
Ndio. Aisha fanya vya nguvu.
Kwa hiyo vitu sasa hivi. Kwa hiyo na wengine wako na kia kinguvu na ndio wale bakukamata. Kwa hiyo ukiangalia eti kama ba legenda wanafanya hivi na wewe juu ni underground chipukizi nisifanye hivi, hapana. Kama uko chipukizi pambana na uchipukizi yako, ni franga zako. Na ule legenda aendelee kuongea kisa anajisikia. Kwanza mie ningekweti niko parmi ya batu wenye banaingilia kiundani muziki wa Baraka. Bale wote ba legenda ningekuwa nawaambia kwanza wanaimba kwanza kwa kuponda bale wote bachipukizi wanaponda kwanza ba legenda. Juu bajiretrouver kwanza, juu hakuna venye bako nafanya.
Okay, kiongozi wangu merci. Ndugu yangu mwoko natufuatilia msana hii TV yetu inaitwa Mandja TV. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Pia una share kwa watu hawa 10 tu, unapartage mu 10 personnes juu baende kufuatilia Mandja TV na vitu venye viko vinaendelea mu Mandja TV. Kiongozi wangu, na vya mingi tulishaelewa, tulishaongelea, na sikio la kufa lisikii dawa.
Yeah.
Na kichwa kisichokuwa na malengo ni mzigo kwa shingo. Jiulize, una malengo? Merci ya mingi sana.
Yeah.
Artiste yote mwenye ataenda kupata hii kipindi ataenda kujielewa na kujua ni nini yenye ako nafanya. Mwa hii hatua ya hii mwezi yenye tuko nayo hapa, mwezi wa 10 kumwisho, tunaingia mwezi wa 11, tuko mkipindi ya Baraka Flavor kuchagula uongozi mpya.
Yeah.
Unaweza kusia nini hapo? Batu ya mingi bako wanatamani labda tutamwona Mwene Pelelo ako pale.
Kwa kiongozi wa Baraka Flavor.
Unaweza kuwa kiongozi, mshauri nini, tukutayarishie sehemu gani? Maana kura ya kwanza mimi huyo hapa. Kura ya kwanza hii hapa inaenda kwako.
Inaenda wapi? Sawa, najua ni hivyo, programu yenyewe mimi naijua na kila kitu mimi nakitambua kisi kiko natembea. Deja niko napita makartier kwa kujikaza kaza. Nishaanza ona watu wanasema hii ifo gombee, ukue rais, ukue nani, ukue nani, ukue nani, ufanye hivi. Nishaanza visikia mimi hata basanii.
Kuko basanii déjà baisha niambia: "Bernard, tutakuchagua ukwe pale." Mais mie siwezi ingia pale, labda nikuwe kwa upande wa mashauri kule nini, lakini tutaparticiper tuone kenye kitaendelea, lakini ku ngambo ya mapresident hapana, juu sina muda. Sina muda, kazi yangu sana inanibeba sana.
Idea basi ba artiste ya Baraka, mie sitakuwa président mais je serai un peu conseiller ama nini.
Na bakisema nikipata kura za mingi, nikipata kura za mingi banapenda kuko rais mwenyewe banatiaka tu wale, sisi tunapenda huyu na utakuwa unaona, naweza kuwa president, na kuko wengine wenye banaweza sema ke Bernard kuwa fasi fulani, mimi nitakuwa juu mie muziki yote ya Baraka mimi naijua très bien mwanzo mpaka mwisho.
Ndio. Okay, merci.
Siko mgeni wa muziki ya Baraka, hapana. Naijua mzuri basanii bote ya Baraka na gisi bako na boronga na gisi bako naendelea, mimi nabayua très bien. Hakuna msanii mwenyewe anaweza nipiga chenga mu Baraka Flava.
Okay.
Kwa hiyo kama banapenda wote, mimi nikuwe president naweza kuwa, lakini naweza baomba tu razi kama mie siwezi kupenda kuwa president juu ya kazi yangu. Kazi yangu mie inanibeba muda ya mingi sana, siwezi kuwa president wa Baraka Flava. Kwa hiyo mie naweza kuwa labda conseiller juu naweza kuwa niko kazi yangu Burundi, niko na naweza kuwa natoa ka conseil kidogo vya vile na vitu vinaenda bien.
Okay, merci sana ndugu mwenye uko unatufuatilia, hii ni Mandja TV.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Kwa majina naitwa Damas Lusungu aka Mokozi Vidichi, na mtu ambaye upo nyuma ya kamera yetu anaitwa Lemubembe Vidichi. Asante, chao.